Hey, what's up guys? Welcome back to another video. It's your boys Broke at 24 with your guy Raymond.
And Nathan.
Hey, as you can see, we have a guest today.
Woo, woo.
Tutamwacha aseme jina yake, of course, since it's only courteous.
Hey, it's wow.
Take it away.
Hey, my name is Kai Khalid.
It's a pleasure to have you on our video, Kai. You guys have been wondering the upgrades in the videos, the music, the sound quality, the lighting, especially.
Oh yeah. The lighting. Yeah.
Well, it's the man himself, Mr. Kai Khalid. He's been our proud sponsor.
Man, hey, executive sponsor, executive sponsor.
Tunashukuru sana. Kwanza tunaweza sema this video today has been proudly sponsored by Kai Khalid.
Yeah.
So today we are all about toxic masculinity. Well, I don't think it's toxic, but I think it's just men being men, yeah, you know? I mean, well, for me, so I think we'll just pick it from there since naona watu wamekunja sura. Yeah. So what do you think toxic masculinity is, though?
Ah. Yeah, leo tunaanza na mgeni eh?
Yes, of course.
Ace.
First preference.
Wanze unaingishwa hivyo into the frying pan first.
Yeah, nakwambia.
Yeah.
But toxic masculinity kwangu ni kuna standard society imeset of what men should be.
Yeah.
Ile I think Africa and the movies imeestablish that wanaume hawafai kuwa emotional beings basically. Ni just kila saa. So anything that comes from hiyo base for me that nita consider toxic masculinity.
Kangumu. Mm. Do you really think it's toxic? Like, just let's from the start, like, do you really think that that's toxic?
Issues
Like, all of it or some of it?
no, kama saini kubaie nini shati ya ofisi ya pink. Naambia, "Ah, bro, shirt ni kala."
Ay, mi na event yangu, kwani iko nini?
But see, I think
Si ni color?
So unaona there's some guys who would not even wear that at all.
yeah.
Well, it makes sense, but do you think it's bad, or do you think it's like toxic masculinity, or do you think it's men being men?
No. I think kuna men being men, but kuna place inafika inakuwa toxic masculinity.
Okay, this is what I think. Ever since before the Jungus came,
Mm-hmm.
everything was as it was. You know, like there was no...
Mm.
Yani ilikuwa hivyo vile iko. Like, in as much as I know men were highly regarded more than the women, which was like, sasa hiyo ndio naweza sema ilikuwa sort of a toxic trait, but all other things were running as usual and everything was normal, you know.
Yeah.
It was basically that way until the guy who was pale enough to come and tell us that this is not how we should do, this is human rights, this is equality, this is what, you know, as in, you could have at least, no, as in, making sense is that, what I'm trying to make sense is that kuna, yes, kuna vitu zenye zilikuwa zina happen, zenye obviously were a bit too extraordinary ama zilikuwa insane, but it doesn't mean we should change like everything, you know, and not basically changing it at like turning the tables fully.
Yeah. Mm.
You don't have to like turn the table so that you can fit your coffee cup. You just have to like tilt it. Maybe your cup is bent, you know.
Mm.
You don't have to like turn the whole table. You feel me? So for me, I don't think it's more of toxic masculinity. I feel like it's men being men. However, it got to a point where it got a bit too serious.
Mm-hmm.
It got a bit too serious to the point that unapata hata when a chick tries to move at you, wewe unaona, hey, what's going on with this girl? You know, what's the deal here? Unaona?
So kwako hiyo ndo toxic masculinity.
No. It's as in I'm trying to like make sense of the fact that
Yeah, okay.
Hata, I think I'd say the most toxic thing na leo ni na iko kwa statistics.
yeah. Yeah. Mm-hmm.
Suicide rates amongst men ni the most. Because usually utapata
Mm.
Mm.
mademu wako na place ya kuenda to talk about,
Yeah.
Yeah.
my feelings, my this, my that, my this. But you see for men, kama nikiwa down,
Yeah.
Mm.
kama nikiwa down, kama sija make ile conscious effort ile kusema huu ni bro na nishamwambia bro, mi nakwambianga
Mm-hmm.
Mm.
unajua mi ile unaambia na msee bro, sio unajua mkusho kila kitu mazee, mkusho kila kitu.
Kitu.
If you have not yet made that, itakuwa ngumu sana kwenda kusema kitu kama mazee,
Eh, yeah.
Yeah.
napitia hii shida, sijui ni do nini, sina solution. Hiyo itakuwa msee atalia kwa hao, then akama hapa nje smiling nini, arudi kwa hao kulia.
Manze, mm.
If they have not made that clear friend mwenye na kuambianga kila kitu for, na usini judge, ni advice tu. But you see, for on the lady side, I feel like ni more natural to have two beshte.
Mm.
Mm.
Umeenda tu akuuliza nini mbaya leo unakaa down, anatoa kila kitu.
By the time I leave your interaction and I feel unburdened.
Yeah.
Ngoja, yeah. Actually, ukiongelea story, I've remembered something.
Yeah.
Do you think it's right for men to cry?
To cry. Exactly. I was actually almost asking that question. Do you think it's right for a guy to cry?
Hey.
Is it okay?
Kama ingekuwa wrong, si tungekosa tear ducts.
Okay.
Hey. Say in short, say in short.
Tafakari ya Kai.
Eh.
Lakini but as in it doesn't necessarily mean it's like yeah.
Mm. So will you be comfortable crying like in a cat saa tu tuko like kitu iko hard utaanza kulia?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ati nianze tu, ah, bro.
Yeah.
Eh,
Manze,
Yeah.
especially
okay.
Especially mbele ya mabro.
yeah.
Okay.
Yeah.
Hebu acha nifikirie. Sijailia mbele ya mabro. But ikafika point yenyewe nimelemewa na feel mimi nadai si nitalia, kwani mtanipeleka jela?
Okay. Yeah. Okay, so question, issue yako ni we are, it's okay to cry because we have tear ducts, right?
Ah, si ati
It's like unajua ni kama umesemaje?
hivyo, but it's okay. Acha nikwambie, hapa ndo natumia 4 degrees of psychology.
Yeah. Yeah.
Hey.
Ati 4 degrees, 4 years of psychology.
Yeah, for you.
Yes. 4 years of psychology. So it's like this, it's like this.
Yeah, ile psychology ya kupima temperature gauge.
Unajua crying si
Yeah.
Yeah.
machozi tu inatoka. Unaona?
Okay.
Oh.
Kuna brain chemicals zinareleasiwa, eh?
Mm.
Pale dopamine at least kuku calm down,
Mm.
Mm.
kuweza kuku put in that state of mind hata kutafuta solution. Unaget? Whereas kama uko stressed, so your stress ni hormone.
Okay, sort of. Mm.
Mm, yeah.
The brain creates something to counteract your stress hormone
Mm-hmm.
Mm.
after you cry. No mtu ana feel, by the way, ile issue ilikuwa gani, you feel like you're better able to.
Yeah.
So yes, ukifeel maisha imekulemea, acha niongee na Ray juu Ray ndo anakataa hii kitu.
Ah, yeah.
Ukifeel maisha imekulemea, enda tu pale kwa room, pillow pale, maybe sad music.
Yeah. Mm. Sad nigga hours.
Labda naongea from experience.
Hakuna. Si experience, but I'm saying it's okay.
But the thing is, yeah, I know it's okay.
Eh.
For you, it's okay. Okay, for me, like I think, you see, like in our bodies, we have appendixes, right?
But I think mm, yeah.
Appendix, appendixes. See, like in general,
Yeah.
see, appendix.
Unanashanga wamekuja biology, but continue, continue.
We have appendixes.
Yeah.
Does it mean just because it's there we should eat stones?
No, but no, but also kuna like some types of like bones pia saa zingine, like kwa si lazima ukisikia appendix yako
Because there will be stones there. Yeah.
Mawe tu.
imejaa, huyu mtu wako anakula mawe. Unaweza kuna kula tu like nyama, mfupa, then zinajaa.
Mifupa tu hapo umemeza.
Yeah, okay.
All I can say is pia mimi, like for me crying, especially as a guy, like it doesn't make sense because like umelia, then
Yeah. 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 Yeah.
Alafu
Then what?
what next?
itakusaidia aje?
Yeah.
Itakusaidia aje?
Juu unapata like yeah, ama you, yeah, even like when you feel like umefika hiyo kona kabisa ndo ulie, like instead of doing that, mbona usikae chini then uulize like what should I do different to get out of this situation?
You haven't vented, you haven't like said it. Umecry tu. Yeah. Situation. Yeah.
Because like yeah, kuna hizo situations like kama like if you lose someone you can cry, but like ile ni umepoteza kitu then unaanza kulia umepoteza
Yeah.
No, but you
pesa.
Yeah.
see the biggest problem is sisi wote tuko hapo ma 20s, si ndio?
Mm. Yeah.
Which is easy for you kuambia mwanaume mwenzako
24, 24, 24.
Yeah.
to tell him, "Buda, instead of kulia, wacha tupate i solution. Kulia itasaidia." But you see, the problem is society ina push this thing to 4-year-old, 5-year-old boys.
Dem uko hivyo, yeah. Mm.
So mse ana grow up na hiyo time yote hata ajui kuprocess hiyo emotion ya sadness, anger, nini nini.
Okay. Mm.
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 Instead of kudeal within, which sahi at this age unaweza sema, "I've had a bad day.
Yeah.
Ni do nini?
Yes.
Wacha nika game.
Mm.
Ni do nini? Wacha
Mm. Let me take a stroll or something.
let me take a stroll." So no, but mtoi anaambia usilie, wanaume hawafai kulia, na hii ni mtoi.
Yeah.
Yeah.
Okay, so ana grow up na ile feel ajui kuprocess hiyo anger, hiyo sadness.
Process like anger.
Unapata sana event out na violence na nini.
Mm.
But since alilearn akiwa mtoi,
Yes.
As in, it can't be changed now.
hadi saa akifika hii age unapata if anything bad happens, ana hiyo haizi process logically that problem solution.
Yeah.
Ye ni problem ku overdrink,
Mm. Yeah.
Mm.
problem ku overdo something. That's where the problem is.
Okay, yeah. Yeah, hapo yenyewe I think the 4 years of psychology zina hapo yenyewe zimecome in handy, yeah, because yeah, I think that's true.
4 degrees of second. Yeah.
I think one thing that we can agree on ni as guys at least, like we should find like positive or constructive ways to deal na some like anger and all these things.
Continue. Right. Yeah. Yeah. Yeah.
Hata kasi kulia, like vile Kai alisema, you can go talk to someone.
Mm. Yeah.
Juu unapatanga like hiyo ndo mali toxic masculinity ni mbaya. Like unaweza kosa kulia but find good ways to deal with your anger so that it doesn't boil over to People you love and
Someone else, yeah.
Exactly.
yeah, to people in your circles.
Yeah. Yeah.
Yeah, so I think, yeah, hiyo ndo the main point to take home.
Yeah.
Yeah. But sasa kwa another point, toxic.
Ay, si machozi, si machozi. Nimeiona, hakuna machozi hapa, hey.
It's okay. It's okay. Ni sawa
Take it.
It's okay, it's okay.
bro.
We understand, we understand.
Take it.
Hey, imekuwa that touching.
Hey,
Ama tumeshika eh?
Meguza spot.
Manzi amekuwa busy, maybe it's been a long time.
ah, la, la.
So another thing yenye muona like yes, mademo na ni toxic, but mu feel like it should continue ni story ya kubeba handbag.
Eh.
What do you think, Ray? Wewe unaweza beba handbag?
Eh, hapana. Labda niibebe kwa mgongo kaa rucksack, mtu yangu.
Utabebaje?
Sina, ai, mi si ndio nasema impossible in short. It's impossible.
Oh, but by the way, ume bring up idea, what if si handbag inakuanga bado na hizo mkono mbili?
Yeah.
What if uweke kwa mgongo upitishe hivi like iko kwa umeget? Anyway, that's a joke, yeah, of course.
Ah, very foolish.
Yeah.
Very foolish.
Anyway, well, for me it's impossible.
Yeah, so okay,
I don't think it's.
yeah.
I mean, just find a place uniambie niangalilie. Ama I'll just buy a paper bag, I'll put it inside, and I hold it like I'm carrying stuff. I don't have to like. Nah, it's for me. It's no.
I mean, got a totally different opinion, man.
No, yeah, go ahead. It's alright.
Totally different. Piga hii picha, piga hii picha, eh?
Mm-hmm, mm-hmm,
Eh,
Una imagine na mimi, eh?
mm, mm-hmm,
Dem ameng'ara. Eh? Amematch na kabag yake pale.
mm,
eh,
Obviously si haujamatch na yeye, lakini pia unatembea place wachiki wasana mchiki, si ndio?
mm, mm.
eh.
Akwambia, "Ah babe, nishikie hii handbag niende niangalie ile duka pale." Si ndio? Wewe shikia hiyo handbag.
Kwani hiyo
Sasa lakini
Ah ah, relax, relax, relax,
handbag?
aya, maliza, eh.
relax, relax. Unajua mi naitake hivi.
Mm,
Nimembebea handbag, si ndio?
mm,
So clearly mi nasa huyu ni demu wangu. Unacheki?
mm.
Azinu kaangalie handbag, angalie nguo na ina match ujue.
It's a definite show that this is
But no, it's not definite.
But and still
Juu unaweza kuwa brother yake mdogo ndio maana ume
umemsaidia kubeba.
manze, watu wataona. Imagine umeenda place poa with your girl and then there's some feces, whatever, like vile watu kwa mafisi.
Mm, mm.
Then wanakupewa handbag, watakuchukuliaje?
Ai, buda.
Hapo sasa ndo toxic masculinity.
Buda kwanza nitaibeba hivi presenting.
Masculinity, yeah.
Mi sina shida baadaye ya kubeba. Mi sionangi issue because ngoja, sioni issue because sio ni issue cause sa si anaenda kudu kitu na her hands, maybe anaingia ile store na maybe
Ngoja, ngoja, mbona okay, yeah, okay.
Aha.
anataka kufungua sijui asachiwe nini, akamwambia, "Ah, nishikie handbag."
Mm.
Ni sawa, si ati pia mimi nitaibeba tu sijui ile venye
So utaibebaje?
Utaibebaje?
siko na handle, si unashikilia tu handle hivi.
But I think I no,
Kwani
Ngoja, ngoja, lakini sasa anakuambia umshikilie bag.
sasa hii ndo toxic.
Kwani hiyo store imeandikwa no handbags allowed?
Mi sijui maybe mbona, but mi sina shida nayo.
Ai.
Ila lakini
Sioni argument iko wapi.
Eh, ni sawa, I mean, yeah.
so acha nikuulize basi, vile
Toxic. Toxic.
unaweza beba handbag, unaweza ingia kwa bag ya dem?
Ah, ah, hiyo Ukitumwongo kitu kwa bag.
At least hapo you are a great man.
Mm.
Eh?
At least hapo you are hapo tumekuongezea points.
Thank you. No, me, but unajua logic yangu ni nini?
Tumesanitize, tumesanitize.
Oh yeah, baby.
Logic yangu ni nini? Ever since I was a kid, mama akinituma kitu kwa bag, nitachukua the wrong thing.
Yeah.
Yeah? Na unajua mama wanakuanga na nitwaje? Very sharp words. So kila saa nitarudishwa nayo, kwani huoni? Kwani huoni? So from that time nikalearn, dem akikutuma kitu kwa bag, unaleta tu bag yote. Ajisort, urudishe bag penye imetoka.
Mm.
Yeah.
Maana nikikuuliza on that same thing, since ni handbag, dem akakutuma pads kwa super, sasa utaenda?
Makes sense. Mm. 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 Demu gani?
Eh?
Si ni dem tu?
Dem yako ama ni any girl?
Oh.
Any girl.
Ah, any girl.
Ah, ngoja, ngoja. Si ati tumepata na msee kwa street. Si ati tumepata tu na some random girl kwa street.
Eh, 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 eh.
Akamwambia niendee ule pale. Hapana. Dem tu nini?
Mm.
Hata maybe sizi yako kwa hao.
Mm.
Hata mother akwambia enda na mkate na urudi na pads mbili. Hautabuy.
Mi ndabuy za Xbox.
Uende
Unajua? So basically hautabuy.
Wireless controller.
Hautabuy.
Enyewe, ina depend, ina depend. I think well, definitely I'd buy, but I'd feel icky about it since It's not something I'm used to, you feel me?
What? Mi nasema one thing, like hii topic it's hard because utapata like in all your years of like zenye umeishi, umetuma mara ngapi kuendea pads na your mom?
A few times.
Una get like ni ile hata like it's not a topic yenye utaambiwa shika shopping list, then unaona hapo like kuna like una get.
Yeah. Parts.
So I think from ukwe a young person ndo una creating hiyo mentality ya like hizi stuff hatuwezi endea,
Yeah.
Hatuwezi tu ni
tuna
Yeah.
taboo.
ukue manze ukue fiti tu unabeba tu pads zako mbili unaenda home, you get. Yeah, so mi nasema like I can do it.
Yeah.
Yes, I can do it, but it depends with the situation.
Yeah.
No pia like
This it exactly. Like, come on, if you can go and get it, why do you want me to go get it myself?
plus pia ndo like ye pia kuje, but
It has to be like a situation where you can't go to get it. I have to go get it for you.
yeah, but pia like if you me I will say if you come and tell me to go and buy, ndo ajua like enyewe ndo ifikie hii point yenye unataka mi niende nikubuyie, then inamaanisha there's a reason, so I'll go and buy it.
Well, for me, that's how it is. Yeah. There's a reason.
But of course it's not any girl ati,
But not ati kwa shopping list ati oh sugar, unga, always maxi thick, chunky, soft.
yeah, hadi una ati
So, we, kwani hampitangi kwa hali za nini?
Si toxic, hii ndio toxic.
Ngoja unashangaa kwani ngoja acha nikuulize, acha nikuulize.
Hii ndio toxic masculinity tunaongelea.
Ati chunky soft stream,
Hata Carrefour wanakuanga tissues and then sanitary things.
So unapitanga tu ukiangalia vile zinaitwa.
Si unaangalia what is this that is here? Wewe unapitanga hivi tissue.
Ai. Si mimi nikishachukua, si una. But then I'll say this, like, hii ni kitu obvious. As guys, hata niulize, when you go to shop, unajua the good thing is females and males, we have different like types of minds. Unapata mi nikienda shop, if I'm going to buy three things, I'll just go, mi najua mkate iko hapa, najua ile ingine iko pale, hivyo. I'll not go like nikiangalia everything nikisimama. So like nyi kwani mnasimamanga at every point kuangalia what's happening?
Okay, well, me, I just like being aware of my surroundings.
Plus CTV ni pads, it's a part of life.
Yeah.
Hakuna educate pale inaitwa inaanza class 6 au class 7 reproductive system, si sisi vitu tunafunzwa. So it's not like you do not know ama you are not aware.
Baby, wow.
It's true, but
But nasema hadi kama najua, mi najua tu kuna Kotex and Always.
Na si ulikuwa umesema hujui hizi vitu.
Si nimesema sijui hizo sasa za ndani. Wewe umesema sijui chunky, chunky, chunky ni
Sasa za ndani aje? Si ni hizo za ndani. Mimi sijui, mimi hata kuna kitu yote ni kuna always chunky.
wewe si ndio umesema, ai, si umesema. Mzee si ndio umesema. Mzee ndio umesema super thick, sijui chunky.
Au.
Mimi najua tu always maxi thick bas.
Umesema sijui soft, sijui chunky, sijui maxi thick. Hey.
Anyway, me always sponsor this video.
Wanafaa kuisponsor na mwalimu. Akuja hapa educate.
Hey.
Yeah, at least, eh?
Well, so with that, man, I think we've come to the end of this video. Kuna so many things we'll have talked about. Like toxic masculinity is not just what we've spoken of.
It's wide.
Kuna so many other aspects, and I think we'll have another episode where we even like include the ladies. Waseme juu labda kuna vitu si hatujui.
Yeah, there's something maybe there's some things we have left out, but sure, keep it locked.
Yeah.
We have a part 2 coming up. Yeah. Yeah.
Manze, so shout out to Kai Manze for coming through on this video.
Yeah, thank you so much, man.
Yeah, Manze, we link his channel hapo hapo mwisho, hapo mwisho.
Yes. Yes.
Niko na channel.
Hapo, hapo.
Yeah.
Yeah.
Anyway, yo, don't forget to like, share, subscribe, and comment.
Share, subscribe. Yes, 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 yes.
Yeah, so yeah, that's what's up, manze.
Yes.
Tuonane next week. Ile saa tuta upload.
Peace.